Kuelekea kwenye matamasha makubwa hapa nchini ya kimichezo, Simba Day pamoja na Yanga Day. Simba Day ni tarehe 10 hapo kesho, na mpaka sasa hivi wametangaza sold out kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, maanake tiketi zimemalizika. Lakini Young Africans ya kwao ni tarehe 12, ambapo mpaka wakati huu Young Africans wanakuambia VIP, VVIP sold out, Royal sold out, VIP A sold out, VIP B asilimia 70, VIP C asilimia 40, machungwa asilimia 45 na mzunguko asilimia 40, kwamba VIP, VVIP sold out, Royal sold out, VIP A sold out, lakini VIP B ni wana asilimia 70, VIP C wana asilimia 40, VIP amini machungwa wana asilimia 45 na mzunguko wana asilimia 40. Lakini mtazamo wa Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM, yeye amekuwa tofauti. Ameandika kwamba ukweli ni kwamba mashabiki wa Simba wanaongoza kwenda uwanjani pamoja na utawala wa Yanga kwa miaka 4 iliyopita, pamoja na usajili bora unaofanywa na viongozi, ila ishu ya kwenda uwanjani kwa mashabiki wa Yanga bado ni kizungumkuti. Yanga wanatawala kwa makombe, ila ishu ya kwenda uwanjani ni Simba ni babarao. Kama kuna siku nasubiri kuwacheka Yanga basi ni Ijumaa hii pale watakaposhindwa kujaza uwanja. Huyu ni Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM. Yeye kwa mtazamo wake anakuambia kwamba swala la kujaza viwanja Simba ni baba lao, Yanga hawafikii kwa lolote. Yanga wanaongoza kwa makombe, wanaongoza kwa mafanikio mengine, lakini haiwezi kuifikia Simba Sports Club inapofika swala ya kujaza viwanja. Wewe mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, una maoni gani kuhusiana na swala hili aliloliongea Hans Rafael? Je, yuko sawa au amezingua? Usisahau kusubscribe, ku like, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.